Some turudie ile Isaya 9:6.
Biblia inasema,
Soma mama yangu.
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Amen. Kome hapo mama. Unaposikia kibibilia mtoto mwanaume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume anatambulishwa jinsia yake. Lakini ukisikia Biblia inatamka mtoto mwanaume, maana yake jina hili linamtambulisha huyu mtoto na kumtofautisha na mtoto wa kiume kwa sababu ya majukumu anayofanya au atakayoyafanya baadaye. Ndio maana watu wanapenda kusema kwa kweli huyu baba ni mwanaume. Kwa muda mchache tu amejenga nyumba tatu Kahama, ni mwanaume, sio wa kiume, ni mwanaume. Maana yake ni nini? Ni yale majukumu. Yaani jina hili mwanaume limebeba majukumu. Sasa majukumu hayo ndio yanamtambulisha mtu kuitwa mwanaume. Anaweza kuwa mtoto kwa jinsia ni mtoto wa kike, lakini kazi anazozifanya watu wanasema huyu mama ni kama mwanaume. Yaani kwa kazi anazozifanya huyu mama ni kama mwanaume. Manake majukumu anayofanya, kazi anazozifanya zinamvusha kwenye jinsia yake. Sema amina. Kwa hiyo tumepewa mtoto mwanaume. Kwa nini aliitwa hivyo? Yesu alikuja kufanya kazi ya kutukomboa, kututoa katika utumwa wa dhambi. Na hii ndio sababu ilimfanya Yesu azaliwe. Maana yake majukumu aliyokuwa nayo, kazi atakayokuwa nayo, kutafuta ulimwengu, kupatanisha ulimwengu na Mungu. Ndio maana Biblia inasema tumepewa mtoto mwanaume. Sema amen.
Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu,
Mungu Mwenye Nguvu,
Mungu Mwenye Nguvu,
Baba wa Milele,
Baba wa Milele, ni Mfalme wa Amani.
Mfalme wa Amani.
Tulipokuwa tunaendelea na semina, waliokuwepo nilisema hivi, Yesu alipozaliwa taarifa zilifika kwa makundi mbalimbali, lakini ilichukua makundi matatu. Taarifa zilifika kwa mamajusi, taarifa zilifika wachungaji makondeni, lakini taarifa zilifika kwa Herode. Mwambie jirani yako, wewe taarifa zako zimefika kwa nani? Na huyo mtu anazifanyia nini taarifa zako? Nimeandika zilipofika kwa mamajusi na kwa wachungaji hakuna shida. Taarifa zilipofika kwa Herode, twende Mathayo. Twende Mathayo. Mathayo 2 mstari wa 3.
Biblia inasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo
Mfalme Herode aliposikia hayo
alifadhaika,
alifadhaika.
na Yerusalemu pia pamoja naye.
Kuna watu leo sasa wameanza kuona ni kama unavuka mwaka 2001 kuingia 2003, 2022, tayari wameanza kufadhaika. Walitamani safari ikomee mwaka huu, akafadhaika. Halafu alipofadhaika
Akakusanya wakuu wa makuhani wote
akawakusanya wakuu wa makuhani, viongozi wakubwa, ili wapate kumweleza namna mipaka ya nchi ilivyo mpaka sasa.
na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao.
Ndio akawaeleza, jamani, nataka kujua, kuna tetesi nasikia kuna mfalme amezaliwa. Ndio.
Kristo azaliwa wapi?
Amezaliwa wapi bwana?
Toka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani.
Akawaita na wale mamajusi faragani. Yaani kuna mtu anatafuta mambo yako bila kujua wewe. Si mnalala bila kuomba na mume wako, mnatafutwa bila kujua. Dada unatafutwa. Kuna mtu anataka kukufelisha usifunge ndoa, wewe hauelewi. Brasa unatafutwa. Kuna mtu anataka ufunge hako kwa kibanda, wewe hauelewi. Anataka ulale njaa upate pancha kabisa, wewe hauelewi. Na anataka kukuhamisha kuwezekana Kahama, wewe hauelewi. Nini kitakusaidia? Tuendelee kusoma mama.
Akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema,
Akawapeleka Bethlehemu akasema,
shikeni njia mkaulizie sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari,
ndio, mkisha kumwona tu naomba mnipe taarifa, nileteni taarifa.
ili mimi nami niende nimsujudie.
Unafiki mkubwa. Tulia mama. Mtu mnafiki ni mtu mbaya sana. Anasema nileteni taarifa na mimi niende nikafanyeje? Ni kweli kabisa kwenda kusujudia. Si ni unafiki mtupu? Kuna watu wengi wewe wanakuchekea, unafika wanacheka, wanakenua meno. Hawacheki. Wanataka kufyatue. Wewe huelewi tu.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Walifurahi sana sana. Unaona, kuna watu watasikia mambo yako watafurahi furaha ambayo haina unafiki kabisa. Watakupigia simu akikupongeza, hongera kwa kujenga nyumba. Ni kweli inatoka ndani. Lakini kuna watu watakupongeza, hongera, nasikia gari yako iko bandarini. Ole wako miminike tu. Anataka tu taarifa umweleze, halafu akunyuke. Na ndio maana usalama wako, usalama wangu ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Katikati ya shida kama hizi, Mungu atakupa siri. Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kujulisha watumishi wake manabii siri ya jambo hilo. Na yale mambo yajayo atatupasha habari yake. Kwa usalama wako, usalama wangu ni kuishi na Mungu vizuri. Yusufu alikuwa anaishi na Mungu vizuri. Tutaona baadaye.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane.
Bwana asifiwe jamani. Punga mkono namna hii. Aha. Januari mpaka leo umetoa zaka kwa uaminifu? Sinaongea na wewe. Umetoa zaka kwa uaminifu? Majibu nao mwenyewe. Januari mpaka leo michango yako uliyoahidi umemaliza kulipa? Unapomtaja Yesu huwezi kumtenganisha Yesu na matoleo. Ndio maana mamajusi wakatoa nini? Twende basi, hata kama hujalipa zaka si useme wakatoa nini? Na mane mane. Maana yake ni sadaka hizi. Sadaka, mtu anapotoa sadaka anatangazia umma namna anavyomjua Yesu, namna anavyomwelewa Yesu. Sadaka, matoleo sio njama ya maskofu fulani. Ni mpango. Yani ukiondoa sadaka moyoni mwako umeondoa Yesu ndani yako. Ukipita mbele unakwenda kutoa namna hii, maana yake unatangazia mapepo na mashetani wewe una Yesu aliye hai ndani yako. Ukisimama ukasema ujenzi unaendelea hapa, mimi wazee wa kanisa na mchungaji natoa mifuko 200 za simenti. Unawaeleza watu namna gani unavyomjua Yesu kinagaubaga. Kama kuna mtu mchoyo hapa, ulishairisha kwenda mbinguni wewe. Miaka mingi ilishapita. Ila tu na join kwenye ibada kama kwenye SACCOS. Dalili ya mtu kuona ameahirisha kwenda mbinguni, hatoi zaka, harambee za ujenzi, hajachangia, yani kushangaa tunajenga jengo kubwa yogo.
Na watu 8,000. Sasa hivi linapanda juu kama upepo. Muulize umetoa ngapi? Tusiulizane, ni siri ya mtu. Ujue yule mtu alishairisha kwenda mbinguni. Halo? Tunaposema Yesu amezaliwa ni pamoja na kuonyesha matendo mema, yani kazi ambazo tunazifanya katika nyumba ya Mungu, sio futui. Sasa shida yako hata Yesu mjui, ila tu nasali tu kwa sababu sasa imekuwa kama fashion. Unajua siku hizi ukikoswa dini unaonekana kama mshamba. Maana tukienda hata kama ni mahakamani popote unaulizwa tu hospitalini au unaulizwa dini yako ni nini. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kama kawaida. Mtu anakuja kanisani hataki kuokoka kabisa, lakini atabatizwa na kesho atakula mkate. Mkate meza ya Bwana, haya Bwana sosomola anakula. Lakini tabia zake, mwenendo wake hana Mungu kabisa. Zoruba ikija lazima imkumbe. Ndio maana unaona mtu anasema, nakutana naye mtaani, anambia kwa nini hauji kanisani? Ninapumzika. Nitakuja, acha nipumzike kidogo mzee wa kanisa. Nilipita kwa mambo magumu, acha nipumzike nitakuja. Anarudi nyuma, anafanya kwanza mambo fulani asiyofaa. Baadaye tena anakuja kanisani, na bahati nzuri kanisani kuna tupambio. Amen. Anasikia nafsi inakula chakula. Mapresha anapungua kidogo. Kwa anaona aje kanisani ili aburudike. Lakini ndani yake hakuna ucha Mungu. Na ndio maana nawaambiaga watu, tunataka tuone Yesu ndani yako amekaaje utakapopita kwenye dhoruba. Ndio tutasaini kweli wewe umeokoka. Kwa ile dhoruba, mawimbi atakapokusumbua na ukatoka salama, tutainua mikono na kusema ama kweli wewe umeokoka. Tunaona wanandoa, ndoa zinafungwa hapa, wanaapaga tu. Katika raha ndio, katika magonjwa utavumilia ndio, mkila matembele nitavumilia. Watembelee toka wameapa, watembelee baada ya miezi 6, ukawachungulie wanavyoishi. Siku ya ndoa kila mtu mteule, hata kama mkimsikini ukamkanyaga, nimekuumiza, wala usijali, usijali, usijali. Lakini watembelee baada ya miezi 6 alafu wakanyagane. Wewe una macho, unatembea tu kama futui. Hao hao waliolembuana madhabahuni. Ni namna gani utatushawishi na kusema umeokoka utakapoishi katika changamoto na utoke salama, na maneno yako utakavyokuwa tamka wakati wa dhoruba, tutajua ama kweli wewe umeokoka. Tusidanganyane hapa. Ukiona mtu, ukiniona mimi naishi na mke wangu hii miaka ya kutosha, ni namna gani ninavyombeba Yesu. Kuna watu hapa mna maombi kila siku, Mungu, hivi unashindwa nini Baba Roda kumuondoa kwa bajaji? Unashindwa kabisa Mungu? Au kuruhusu fusi natoka phantom? Umeshindwa nini Mungu? Na bahati mbaya ukianzisha maombi hayo hafi mtu. Ni namna gani tu utakavyomwonyesha Yesu wakati wa dhoruba? Ni namna tu. Unaweza kuishi na mtu mbaya sana tu hata katika ndoa, lakini kwa sababu unamjua Yesu unatoka salama. Unaishi naye bila kukuzuru na bila kukupa madhara mpaka kifo kikawatenganisha na watu hawajui. Ni namna unavyombeba Yesu ndani yako. Sema amen. Kwa kuzaliwa kwa Yesu lazima kulete maisha mapya ndani yetu.
Usipotoshe maana ya Krismasi. Krismasi sio kuchinja ng'ombe na kuvaa mavazi ya kifahari. Krismasi tumuone Yesu ndani yako. Sikatai kuchinja ng'ombe, chinja. Hata mimi nataka nimalize kuhubiri ili ukanywe soda zako, na mimi nitakunywa, lakini hiyo sio maana ya Krismasi. Na usijaribu kutumia jina la Yesu kuombea soda. Niliwakataa toka naanza. Maritini, haleluya. Unamaanisha kwamba akupe Pepsi. Hiyo sio maana ya Christmas. Christmas ni maisha mapya, ni Yesu ndani ya mtu. Tena Yesu akifanya mambo katika maisha ya mtu.